Lako Baba litukuzwe. Karibu, karibu Yesu, oh karibu
Yesu, ukae kwangu siku zote maishani mwangu.
wewe Bwana siku zote, siku zote, siku zote za maisha yangu Bwana, ninakuita karibu Yesu,
Yesu,
ukae kwangu Bwana wangu
ukae kwangu siku zote maishani mwangu.
siku zote za maisha yangu, maisha maishani mwangu Yesu. Oh, karibu
Yesu,
ukae kwangu Bwana, ninaomba siku zote, siku zote, siku zote maishani mwangu, na haya ni maombi yangu, uwe wangu wewe, uwe wangu, uwe wangu daima.
ukae kwangu siku zote maishani mwangu. Uwe wangu daima,
Na haya ni maombi yangu kwako Bwana, wewe uwe wangu daima.
uwe wangu daima,
Na haya ni maombi yangu, nisikie Bwana wangu, wewe uwe wangu daima.
uwe wangu daima. Baba, tunakutukuza, tunakuadhimisha, mfalme wa wafalme. Wewe ni Mungu wetu na baba yetu, mfalme wetu, mfanya sheria wetu. Tena wewe ndiwe kiongozi wetu, mwokozi wetu. Asante kwa ajili ya siku ya leo tena ambayo umetukusanya watoto wako, umetupa neema ya kuhudhuria mbele za uso wako, e Bwana. Tunakushukuru Mungu kwa ajili ya upendo wako mkuu, kwa ajili ya mapenzi yako ya pekee ambayo umetupa katika wiki zilizopo kwenye mwaka huu. Umetupa neema ya kuiona wiki hii ya mwisho wa mwaka wa 2022. Asante kwa ajili ya upendo wako, asante kwa ajili ya uaminifu wako, asante kwa ajili ya kutupendelea kati ya wengi waliopendelewa na wewe. Umetupendelea e Bwana, umetupendelea e Roho Mtakatifu, umetupendelea e Yesu Kristo, ukatupa e Bwana mwisho mwema wa mwaka huu. Tuna nguvu na afya njema. Utukufu ni wako na heshima ni zako. Tazama, tunakuja mbele zako, mimi na watu tulioko mahali hapa na wale ambao wanatufuatilia kwa njia ya YouTube popote pale walipo. Baba, katika jina la Yesu ninaungana pamoja nao saa hii, ninaungana pamoja nao saa hii, popote pale alipo, yuko njiani, yuko nyumbani, yuko mahali mahali, ndani na nje ya nchi hii. Baba, ninaungana naye katika wiki hii tena, wiki ya kuhitimisha mwaka, wiki ambayo umesema utukufu wa mwisho wa nyumba hii utakuwa ni mkubwa kuliko ule wa kwanza. Baba, ninakushukuru kwa ajili ya utukufu wako. Tena siku hii ya leo tunauliza Roho yako Mtakatifu akashuke, akajidhihirishe, akaseme na kila mmoja, akatuongoze katika maombi ya kuhitimisha mwaka, kwa maana wewe ni Mungu wetu. Sifa na heshima na utukufu ni vya kwako. Utujalie watumishi wako kulinena neno lako kwa ujasiri wote, ishara na ajabu zikatendeke katika jina la Yesu Kristo aliye mtakatifu. Sifa na heshima ni vya kwako katika jina la Yesu, na kila mwenye pumzi aseme amen. Makofi mengi kwa Yesu. Amen. Tukae. Tukae. Praise team, Mungu awabariki sana. Bwana Yesu asifiwe. Ninawasalimu katika jina la Yesu. Ninamshukuru Mungu sana ambaye ametupa tena wiki hii baada ya kuwa na sikukuu za Christmas, na Mungu ametupa sikukuu njema, na ninaamini na wewe umekuwa na Christmas njema, na Mungu ametukutanisha tena katika madhabahu yake. Bwana Yesu asifiwe. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya somo ambalo tulikuwa nalo wiki iliyopita. Tulikuwa na somo linalohusu Mungu wa viwango vingine au Mungu wa zaidi ya viwango, na tumejifunza kwa wiki nzima somo la viwango vya Mungu. Na kwa wiki hii ni wiki yetu ya mwisho kwa mwaka huu, tunakwenda mpaka tarehe 30 ambayo ni Ijumaa. Jumamosi tutakuwa na tarehe 31 kuelekea tarehe 1. Ninaamini Mungu atatupa Kuona mwaka ujao. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikukaribishe kwenye wiki ya maombi, mafundisho, wiki ambayo imebeba kitu cha kimungu tunapohitimisha mwaka. Kumbuka maandiko yanasema heri mwisho wa neno kuliko mwanzo. Kwa tunapohitimisha mwaka, mwisho wa neno, mwisho wa kitu, kunakuwa na baraka. Lile neno heri maana yake baraka. Wiki ya mwisho wa mwaka na wiki ya mwanzo wa mwaka ni wiki muhimu sana katika mwaka unaokusudiwa. Kwa kama unaombea mwaka huu uishe vizuri, uwe na uhakika kadiri unavyomaliza vizuri kunatengeneza mazingira mazuri sana ya kuanza vizuri mwaka ujao. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa kuendelea na somo letu, wiki hii nitakuwa ninafundisha na tunaomba muda mrefu kwa sababu ya wiki hii ya kuhitimisha mwaka. Na somo tulilonalo ni kama mwendelezo wa somo lililotangulia, lina kichwa kinachosema tathmini muhimu za kufanya mwishoni mwa mwaka. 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 Na somo hili litakusaidia sio tu mwisho wa mwaka. Inawezekana ukawa unafanya kazi mahali au umepewa tenda eneo, unafanya huduma mahali. Unapomaliza huduma, tathmini muhimu za kufanya mwishoni mwa jambo unalolifanya. Sasa sisi tunajifunza hapa tathmini muhimu za kufanya mwishoni mwa mwaka huu wa 2022, hasa katika wiki hii ya mwisho wa mwaka. Tathmini muhimu za kufanya mwishoni mwa mwaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Na katika kueleza jambo hili, nataka tuanze moja kwa moja kwa kutazama tathmini ya kwanza ya kufanya mwishoni mwa mwaka. Kufanya tathmini maana yake ni kuchunguza jambo katika uhalisia wake ili kupata taarifa zitakazokusaidia kufanya maamuzi sahihi. Ni kuchunguza jambo katika uhalisia wake ili kupata taarifa zitakazokusaidia kufanya maamuzi sahihi. Ndio maana ya kufanya tathmini, ni kuchunguza jambo katika uhalisia wake ili kupata taarifa zitakazokusaidia kufanya maamuzi sahihi. Na katika mwisho wa mwaka huu ningetamani tufanye tathmini kadhaa za kiroho na za kiimani ambazo zitatupeleka kwenye maombi. Tathmini hizi ni za muhimu sana kwa ajili yako na kwa ajili yangu, kwa ajili ya familia, kwa ajili ya kazi unayofanya, kwa ajili ya biashara ulionayo na kwa ajili ya utumishi ulionao mbele za Mungu. Hizi ni tathmini muhimu sana za kuzingatia unapotaka kuanza vizuri mwaka ujao ili uende viwango vingine. Kumbuka, ili tuende viwango vingine lazima tufanye matengenezo, lazima tufanye tathmini mahali gani ambapo tunahitaji kwenda vizuri kuliko tulivyokwenda mwaka huu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa tunaangalia tathmini muhimu za kufanya mwishoni mwa mwaka. Tathmini ya kwanza, andika. Tathmini ya kwanza, andika. Tathmini ya kwanza ya kufanya mwishoni mwa mwaka. Tathmini ya kwanza ya kufanya mwishoni mwa mwaka ni hii: ni kutathmini juu ya kiwango, kutathmini juu ya kiwango cha utukufu wa Mungu, kutathmini juu ya kiwango cha utukufu wa Mungu, kutathmini juu ya kiwango cha utukufu wa Mungu uliopo, kutathmini juu ya kiwango cha utukufu wa Mungu uliopo kwenye maisha yako, hasa mwishoni mwa mwaka. Kutathmini juu ya kiwango cha utukufu wa Mungu uliopo kwenye maisha yako, hasa mwishoni mwa mwaka. Kutathmini juu ya kiwango cha utukufu wa Mungu uliopo kwenye maisha yako, hasa mwishoni mwa mwaka. Kitabu cha Hagai sura ya pili. Kitabu cha Hagai sura ya pili Na mstari ule wa 9. Hagai sura ya 2 na mstari ule wa 9. Hagai sura ya 2 na mstari ule wa 9. Tathmini muhimu za kufanya mwishoni mwa mwaka. Tathmini ya kwanza, kutathmini juu ya kiwango cha utukufu wa Mungu uliopo kwenye maisha yako hasa mwishoni mwa mwaka. Tathmini juu ya kiwango cha utukufu wa Mungu uliopo kwenye maisha yako hasa mwishoni mwa mwaka. Kitabu cha Hagai sura ya 2 na mstari wa 9, Biblia inasema hivi: utukufu wa mwisho wa nyumba hii utakuwa mkuu kuliko utukufu wake wa kwanza, asema Bwana wa majeshi. Na katika mahali hapa nitawapa amani, asema Bwana wa majeshi. Nitarudia, utukufu wa mwisho wa nyumba hii utakuwa mkuu kuliko utukufu wake wa kwanza. Utakuwa mkuu kuliko utukufu wake wa kwanza, asema Bwana wa majeshi. Na katika mahali hapa nitawapa amani, asema Bwana wa majeshi. Bwana Yesu asifiwe. Tunapofanya tathmini juu ya kiwango cha utukufu wa Mungu kwenye maisha ya mtu, hasa mwishoni mwa mwaka, ni vizuri sana kutazama neno hili la kitabu cha Hagai sura ya 2 mstari wa 9. Biblia inasema ya kwamba katika utukufu unaotakiwa kuwepo katika nyumba ya Mungu, maandiko yanasema utukufu wake wa mwisho utakuwa mkubwa, utakuwa mkuu kuliko utukufu wake wa kwanza, asema Bwana wa majeshi. Kwa hiyo katika kila jambo ambalo linaanzishwa, linafanywa, linajengwa, mwanzo wake kunakuwa na kiwango cha utukufu wa Mungu, lakini na mwisho wake maandiko yanasema utukufu wake unatakiwa uwe mkuu sana. Sasa tuko mwishoni mwa mwaka kabisa. Kama kuna kitu cha kuanza kutathmini ni kutathmini maneno ya kitabu cha Hagai sura ya 2 mstari wa 9. Maandiko yanaposema utukufu wa mwisho utakuwa mkubwa kuliko ule wa kwanza, ni kutathmini juu ya kiwango cha utukufu kilichoko kwenye maisha yako hasa mwishoni mwa mwaka. Je, ni kikubwa kama Mungu alivyosema kwenye neno lake au sivyo? Bwana asifiwe. Ni vizuri sana kuelewa hapa. Maana yake ni kwamba unatakiwa utathmini, ufanye uchunguzi wa kina juu ya kwako mwenyewe kwanza, juu ya kazi unayofanya, juu ya huduma ulionayo. Uangalie, je, kiwango cha utukufu wa Mungu kwenye maisha yako, jinsi ulivyoanza mwaka huu, je, unavyomaliza mwaka huu ni sawasawa na ulivyoanza, au kiwango cha utukufu ni kikuu, ni kikubwa kama Biblia inavyosema? Na itakusaidia sana kujipanga vizuri juu ya mwaka ujao. Bwana Yesu asifiwe sana. Na sasa maandiko yanazungumza juu ya nyumba ya Mungu hapa. Kipindi cha Hagai watu waliiacha nyumba ya Mungu, ikimaanisha jengo, hekalu. Maana yake utukufu wake ukawa uko chini, ukawa umeondoka, kwa sababu watu walikuwa wameacha nyumba ya Bwana, kanisa, hekalu lililokuwa limejengwa likaharibika. Kwa hiyo utukufu ukawa umepungua, umeondoka. Na sura ya pili, kina Zerubabeli wakaambiwa waanze kufanya maombi na kutengeneza upya nyumba ya Bwana. Na Mungu akasema, mtakapotengeneza nyumba ya Bwana mimi nitaifurahia, na nitakapoifurahia utukufu wake wa mwisho utakuwa ni mkubwa kuliko ule wa kwanza. Sasa maandiko yanaposema utukufu wa nyumba, utukufu wa mwisho wa nyumba hii, una maana gani? Utukufu wa mwisho wa nyumba hii Ina maana gani? Akisema nyumba hii ana maana gani? Biblia inaposema utukufu wa nyumba hii inamaanisha nini? Yaani ukisikia maandiko yanasema utukufu wa mwisho wa nyumba hii utakuwa mkuu kuliko wa kwanza, huwa Biblia ina maana gani? Angalia kitabu cha Wakorinto wa kwanza, tuangalie utukufu wa mwisho wa nyumba hii ina maana gani. Wakorinto wa kwanza sura ya 3. Wakorinto wa kwanza sura ya 3 na mstari wa 9. Wakorinto wa kwanza sura ya 3 na mstari wa 9. Wakorinto wa kwanza sura ya 3 na mstari wa 9. Maandiko yanasema, maana sisi tu wafanyakazi pamoja na Mungu. Maana sisi tu wafanyakazi pamoja na Mungu. Ninyi ni shamba la Mungu, ni jengo la Mungu. Ninyi ni shamba la Mungu, ni jengo la Mungu. Kwa tunaona hapa maandiko yanapozungumza juu ya nyumba hii, kimafunuo haimaanishi nyumba iliyojengwa kwa matofali, kwa mawe. Hapa Biblia inazungumza juu ya watu kama nyumba, jengo la Mungu. Tunaenda pamoja. Alafu angalia kitabu cha Petro wa kwanza na kuonyesha tu maandiko yanaposema nyumba hii ina maana gani katika Agano Jipya. Petro wa kwanza sura ya 2. Petro wa kwanza sura ya 2 mstari wa 2 hadi wa 5. Petro wa kwanza sura ya 2 mstari wa 2. Wa Petro wa kwanza sura ya 2 mstari wa 5. Mstari wa 5 maandiko yanasema, ninyi nanyi kama mawe yaliyo hai. Petro wa kwanza sura ya 2 mstari wa 5. Ninyi nanyi kama mawe yaliyo hai mmejengwa muwe nyumba ya Roho, muwe nyumba ya Roho, muwe nyumba ya Roho, ukuhani mtakatifu, mtoe dhabihu za Roho zinazokubaliwa na Mungu kwa njia ya Yesu Kristo. Ninyi nanyi kama mawe yaliyo hai mmejengwa muwe nyumba ya Roho. Kwa hiyo Biblia inaposema utukufu wa mwisho wa nyumba hii, anamaanisha, hamaanishi jengo kwanza, ingawa jengo linaweza likafunikwa na utukufu wa Mungu. Lakini Biblia inaposema utukufu wa mwisho wa nyumba hii katika Agano Jipya inamaanisha wewe na mimi, kiwango cha utukufu kilichokufunika wewe, kwa sababu wewe ndiye nyumba ya Mungu, wewe ndiye jengo la Mungu, wewe ndiye nyumba ya Roho Mtakatifu. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa Biblia inaposema utukufu wa mwisho wa nyumba hii, wala usihangaike kwanza kuangalia nyumba gani na utukufu wa Mungu, jengo gani limejengwa vizuri ambalo linavutia. Tazama kwanza wewe kama nyumba ya Mungu, kiwango cha utukufu wa Bwana kilichokufunika. Angalia kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 6. Wakorinto wa kwanza sura ya 6. Haya ni maandiko ninakuwekea tu msingi ili ujue ya kwamba anaposema utukufu wa mwisho wa nyumba hii ana maana gani? Wakorinto wa kwanza sura ya 6. Wakorinto wa kwanza sura ya 6 mstari wa 19. Maandiko yanasema hivi: au hamjui ya kuwa mwili wenu ni hekalu la Roho Mtakatifu aliye ndani yenu, mliyepewa na Mungu, wala ninyi si mali yenu wenyewe? Au hamjui ya kuwa mwili wenu ni hekalu la Roho Mtakatifu? Kwa hiyo anaposema mwili wako ni hekalu la Roho Mtakatifu, hana tofauti na kusema mwili wako ni nyumba ya Mungu, kwa sababu Roho Mtakatifu ni Mungu kweli. Kwa hiyo anasema mwili wako ni nyumba ya Roho Mtakatifu. Hasa unaweza ukaelewa maandiko anaposema kwenye Hagai sura ya 2 mstari wa 9 ya kwamba utukufu wa mwisho wa nyumba hii utakuwa mkuu kuliko wa kwanza. Unaweza ukaelewa alikuwa anamaanisha nini katika Agano Jipya. Alikuwa anamaanisha utukufu wa mwisho, utukufu Unaotakiwa kuwa juu yako, unatakiwa kukufunika wewe na familia yako, wewe na nyumba yako, wewe na chochote unachofanya kinachohusishwa na wewe. Utukufu wa Mungu kwenye maisha yako unatakiwa uwe mkuu kuliko ule wa kwanza. Na iwe kwako katika jina la Yesu. Nasema na iwe kwako katika jina la Yesu. Nitakueleza hapa tu mambo ya ajabu kuhusu utukufu wa Mungu na utaelewa. Ninachotaka tu ukariri, uelewe, ujue utukufu wa mwisho wa nyumba hii alikuwa anamaanisha nyumba ambayo ni mimi na wewe. Wewe na mimi ndio nyumba ya Mungu. Mungu anakaa ndani yetu. Mungu anaishi ndani yetu. Maandiko yanasema Kristo akae mioyoni mwenu kwa imani. Kwa Kristo anaishi ndani yetu. Sisi ni jengo la Mungu, sisi ni nyumba ya Mungu. Hasa kama sisi ni nyumba ya Mungu, utukufu wa Mungu ambao unatakiwa utufunike sisi mwishoni mwa mwaka huu unatakiwa uwe mkuu kuliko unaotufunika mwanzoni mwa mwaka huu. Na iwe hivyo kwako kwa jina la Yesu. Hasa unatakiwa ufanye tathmini juu ya kiwango cha utukufu wa Mungu ulioko kwenye maisha yako, hasa mwishoni mwa mwaka huu. Lazima ufanye hiyo tathmini. Hasa ngoja nikuonyeshe nini maana ya utukufu wa Mungu kibibilia, ili unapofanya tathmini ujue unafanya tathmini juu ya kitu gani. Nini maana ya utukufu wa Mungu kibiblia? Kitabu cha Isaya sura ya 40. Isaya sura ya 40 mstari wa 5 inaeleza vizuri juu ya utukufu wa Mungu. Isaya 40 mstari wa 5. Isaya 40 mstari wa 5. Isaya 40 mstari wa 5. Biblia inasema, na utukufu wa Bwana utafunuliwa, na utukufu wa Bwana utafunuliwa, na wote wenye mwili watauona pamoja, kwa kuwa kinywa cha Bwana kimenena haya. Na utukufu wa Bwana utafunuliwa, na wote wenye mwili watauona pamoja. Kwa hiyo utukufu wa Bwana ukiwa juu ya mtu, ukifunuliwa juu ya mtu, juu ya maisha ya mtu, watu wanauona. Hello. Huwezi kusema tu, unajua mimi nimefunikwa na utukufu wa Mungu. Utukufu wa Bwana ukiwa juu ya maisha yako, juu ya kazi yako, juu ya biashara zako, watu wanauona, wanajua kabisa kwamba yule mtu utukufu wa Bwana uko juu yake. Yule mtu utukufu wa Bwana uko juu yake. Samueli wa kwanza sura ya 4. Naeleza nini maana ya utukufu wa Mungu, ni kitu cha pili hichi. Samueli wa kwanza sura ya 4 mstari wa 21. Samueli wa kwanza sura ya 4 mstari wa 21. Samueli wa kwanza sura ya 4 mstari wa 21. Samueli wa kwanza sura ya 4 mstari wa 21 mpaka wa 22. Maandiko yanasema, akamwita mtoto Ikabodi akisema, huo utukufu umeondoka katika Israeli. Huo utukufu umeondoka katika Israeli, kwa sababu sanduku la Mungu lilikuwa limetwaliwa, na kwa sababu ya mkwewe na mumewe. Naam, akasema, huo utukufu umeondoka katika Israeli, maana sanduku la Mungu limetwaliwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Hii ni habari ya taifa la Israeli, wameenda kupigana na Wafilisti. Na kulikuwa na vijana wawili kwenye hekalu walikuwa wamemkosea Mungu, Hofni na Finehasi. Hao vijana walikuwa chini ya kuhani Eli ambaye alikuwa ni kuhani kwa kipindi hicho. Na wale vijana wakawa kwanza wakaleta moto wa kigeni kwenye madhabahu ya Bwana, lakini pia wakawa wakifanya zile ibada za kwenye kufukiza kwenye madhabahu na kutoa sadaka, wakawa wanazini na wanawake wanaokuja kwa ajili ya ibada. Sasa lile jambo likamchukiza sana Mungu, na Mungu akawa amemwambia kuhani Eli ya kwamba vijana wako wananikosea na hauwaonyi, unawaangalia tu. Na baada ya siku ikatokea vita, taifa la Israeli wakaenda kupigana na Wafilisti. Maandiko yanasema walipoinuka wakapigwa sana, Wakakimbia mbele ya Wafilisti, wakarudi wakaanza kulia sana, wakasema, Mungu, mbona umetuacha tumepigwa mbele ya maadui zetu? Wakalichukua sanduku la Bwana wakalipeleka kwenye vita. Sasa sanduku la Bwana kwa nyakati hizi lilikuwa linamaanisha, linawakilisha uwepo wa Mungu katikati ya watu. Yaani sanduku la Bwana likiwepo, maana yake Mungu yupo na yuko tayari kuwapigania hao watu. Walipolichukua sanduku la Bwana wakalipeleka vitani, maandiko yanasema Wafilisti walipowainukia tena wakawapiga sana. Watu waliokufa kwenye kupigwa wakati sanduku la Bwana lipo walikuwa ni wengi kuliko wale waliokufa mwanzoni. Na maandiko yanasema wale Wafilisti wakalichukua lile sanduku la Bwana wakaliteka mateka, wakalipeleka kule Ashdodi katika nyumba yao, nyumba ya Mungu wao. Maandiko yanasema hivi, baada ya pale wale vijana waliokuwa wameenda pia vitani, Hofni na Finehas, wakafa huko vitani. Habari zikarudi nyumbani huku ambapo kuhani Eli alikuwepo na mke wake Finehas alikuwa ni mjamzito. Habari zikarudi ya kwamba mumeo amekufa vitani na sanduku la Bwana limechukuliwa mateka. Maandiko yanasema aliposikia zile habari akashikwa na uchungu, akajifungua mtoto. Alipojifungua mtoto, maandiko yanasema akamuita jina lake Ikabodi. Angalia, akamuita jina lake Ikabodi, akasema huo utukufu umeondoka katika Israeli. Huo utukufu umeondoka katika Israeli. Hakusema huyo Mungu ameondoka katika Israeli. Anasema huo utukufu umeondoka katika Israeli. Na baadaye tunajua kuhani Eli naye aliposikia habari, maandiko yanasema alipata presha akafa saa ile ile. Kwa nini? Huo utukufu umeondoka katika Israeli. Sasa unaposema utukufu wa Mungu, unapofanya tathmini ya kwamba kiwango cha utukufu wa Mungu kwenye maisha yako, ina maana gani kusema utukufu wa Mungu? Utukufu wa Mungu maana yake ni udhihirisho wa Mungu, ni udhihirisho wa Mungu kwenye maisha yako kwamba yuko upande wako kwa ajili yake. Udhihirisho wa Mungu kwenye maisha yako kwamba yuko upande wako kwa ajili yake. Narudia, udhihirisho wa Mungu kwenye maisha yako ya kwamba yuko upande wako kwa ajili yake. Wanaposema utukufu wa Mungu umeondoka, haina maana Mungu ameondoka. Unasemaje? Kwa sababu Mungu bado alikuwepo kwenye sanduku. Alikuwepo. Walipompeleka kwenye ibada ile ya miungu yao, wakamweka lile sanduku la Bwana mbele ya Dagoni, mungu wao, mungu wa Wafilisti. Maandiko yanasema yule Dagoni alianguka akavunjika vunjika, wakamuinua tena akaanguka akavunjika vunjika. Hiyo ilikuwa ni vita ya miungu. Hiyo ilikuwa inamaanisha kwamba Mungu alikuwepo wapi? Kwenye sanduku. Lakini kilichokuwa kimeondoka sio Mungu, ni utukufu wa Mungu umeondoka katika Israeli. Ilikuwa inamaanisha ya kwamba udhihirisho wa Mungu katika Israeli, ya kwamba yupo kwa ajili ya Israeli, umeondoka. Mungu alikuwepo kwenye sanduku, lakini kwamba anajidhihirisha kwa ajili ya taifa la Israeli, ya kwamba yuko upande wao, alinyamaza, akatulia zake, akasema okay, mmenipeleka vitani, mimi nanyamaza, siko upande wenu, nipo lakini sijidhihirishi kwamba niko upande wenu. Na akanyamaza na wakapigwa. Kwa hiyo ukisema utukufu wa Mungu, maana yake Mungu anajidhihirisha kwa kiwango gani kwenye maisha yako, kwa upande wako, kwa ajili yake. Mungu huwa anajidhihirisha kwa ajili yako kwa kiwango gani? Kwamba yuko upande wako kwa ajili ya ufalme wake. Mungu anajidhihirisha kwenye maisha yako kwa kiwango gani? Kwamba yuko upande wako. Okay. Unajua kwenye maisha ya kawaida unaweza ukatengeneza na ukaanzisha vita. Ukaenda pale ofisini, ukapiga mkwala. Ukapiga mkwala ukasema, ninyi mnanionea, subirini, hamjui Mungu wangu.
Kapiga mkwala akasema, hamnijui vizuri nyie. Mimi nimeokoka. Mimi ni mtumishi wa Mungu. Nitawanyosha, mnanionea mimi, mnanionea. Sasa huo mkwala unaopiga itategemea kiwango cha utukufu wa Mungu kilichoko juu yako. Kwa sababu Mungu asipojidhihirisha kwenye mkwala wako kwamba yuko upande wako, unaaibika. Unawapiga mkwala na hakuna kinachotokea. Sasa ndio hii hapa. Taifa la Israeli wamepeleka sanduku la Bwana kwenye kambi ya Wafilisti. Maandiko yanasema lilipofika sanduku la Bwana, watu walipiga kelele wakisema Mungu wa Israeli amekuja kambini. Mkwala huo. Lakini mkwala haukusaidia chochote kama Mungu hayuko upande wao. Kwa inategemea kwenye maisha yako Mungu amekuwa akijidhihirisha kiasi gani. Ndani ya mwaka huu fanya tathmini tu. Mambo mangapi ambayo umetangaza hadharani kwamba Bwana atatutokea, atatujibu. Umeenda kuombea mgonjwa, mgonjwa anaumwa, yuko mahututi. Umefika pale, mtumishi wa Bwana unapiga mkono unasema msiwe na shaka, mgonjwa huyu atapona. Yaani kupona kwa mgonjwa kunategemea na utukufu wa Mungu. Mungu yuko upande wako kiasi gani? Wewe tupigie mkwala tutuambie ya kwamba huyu mgonjwa hatakufa, baada ya siku mbili afe. Tutajua kwamba hapo Mungu yuko upande wa nani. Kwa wakati mwingine tunaweza tukalaumu, tukasema unajua maisha yetu Mungu ni kama vile ametuacha. Mungu yupo, tena yuko ndani yetu, lakini anajidhihirisha kiasi gani? Udhihirisho wa Mungu kwenye biashara zako, panapotokea vita na adui, upinzani wa maneno, huwa anasimama na wewe kiasi gani? Kile kiwango cha Mungu kujidhihirisha kwamba yuko upande wako kwa ajili yake, ndio tunaita utukufu wa Mungu. Wangapi wamenielewa ninachoongea hapa? Kwa unafanya tathmini sasa ya kwamba kiwango cha utukufu wa Mungu kwenye maisha yangu kiko kwa kiasi gani. Unapofanya tathmini hiyo mwishoni mwa mwaka ni muhimu sana ili ikusaidie kwa jinsi ambavyo utaomba na kuanza mwaka ujao. Au dhambi kunapunguza utukufu wa Mungu. Kitabu cha Warumi 3:23 kinaeleza vizuri. Warumi sura ya 3 mstari wa 23. Kutokufikia kiwango au dhambi kunapunguza utukufu wa Mungu. Warumi 3:23 nasema kwa sababu wote wamefanya dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Wote wamefanya dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Kwa hiyo kutofikia kiwango kwenye mabano dhambi. Lile neno wote wamefanya dhambi, vitufe vya kurusha, wanarusha mahali kwenye duara kubwa, sijajua wanaitwaje hata. Lakini wanarusha, atakayegusa katika kitobo cha katikati pale, tunasema huyo ni mshindi. Lakini kuna mwingine akirusha inaenda kushoto kulia, ana miss the mark. Maana yake anakosa kufikia kiwango. Anaweza akagusa mstari wa pili, wa tatu, lakini hajagusa kiwango kilichotakiwa. Sasa dhambi maana yake kutofikia kiwango, to miss the mark. Dhambi maana yake kutokufikia kiwango. Ukishindwa kufikia kiwango cha Mungu alichokupangia, hiyo inaitwa dhambi. Sasa maandiko yanasema wote wamefanya dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Kwa lugha nyingine, kadiri unavyoshindwa kufikia viwango vya Mungu, labda unahubiri, ukihubiri chini ya kiwango, Fanya dhambi, na kwa hivyo utukufu wa Mungu unapungua. Ukiomba chini ya kiwango ulichotakiwa uombe, ukitafakari neno chini ya kiwango, ukitoa sadaka chini ya kiwango, unafanya dhambi. Mungu akikwambia toa 1,000,000, ukitoa 900,000, umemiss the mark. Kwa hiyo unapungukiwa na utukufu wa Mungu, udhihirisho wa Mungu unapungua. Mungu akikwambia wasaidie yatima na wajane, wewe ukasema nitawasaidia mwakani, mwaka huu hapana. Maana yake kuna kiwango cha udhihirisho wa Mungu kwenye maisha yako kinapungua. Tunaenda pamoja. Hasa kadiri unavyokosa kufikia viwango vya Mungu, utukufu wa Mungu unapungua kwenye maisha ya mtu. Hasa ni kutathmini tu kwenye maisha yako ndani ya mwaka huu, umetembea katika viwango vya Mungu kwa kiwango gani? Umepita kwenye viwango vya Roho Mtakatifu kwa kiwango gani? Mara ngapi Mungu amekusemesha tu kwa habari ya utoaji wa sadaka kwa kiwango chake na ukatii? Kwa sababu kama hujafanya kwa kiwango, umemiss the mark. Mara ngapi Mungu amekusemesha kwa habari ya kuomba, kwa habari ya kufunga, kwa habari ya kumtafuta Bwana, kwa habari ya kuinua biashara zako? Kuna mawazo ambayo Mungu amekuwa akikupa ndani ya mwaka mzima. Amekuwa akipiga kelele na wewe juu ya kitu fulani. Kuna dhambi ambayo ukiifanya inapunguza kiwango cha udhihirisho wa Mungu kwenye maisha yako. Sasa hizo zote na hivyo vyote vinapunguza utukufu wa Mungu. Sasa fanya tathmini kwenye maisha yako ndani ya mwaka huu. Mungu amejidhihirisha kwa kiwango gani? Tathmini hii ikupelekee kuomba rehema na kumtafuta Mungu kwa toba na kumwambia Mungu, mwaka ujao nataka nitembee katika kiwango cha utukufu wako, na iwe hivyo kwako katika jina la Yesu. Nataka tuende mbele za Mungu hapa tuombe dakika chache hizi, tutaendelea kesho, lakini tuombe rehema mahali popote ambapo tumefanya chini ya kiwango ndani ya mwaka huu, hatujafikia viwango vya Bwana katika kujiandaa. Wakati mwingine maandalizi tu ya kwetu yako hafifu. Tunafundisha, tunahubiri, tunamtumikia Mungu chini ya kiwango wakati mwingine kwa sababu ya kimaandalizi, hatujajiandaa inavyopaswa na tunatembea chini ya kiwango. Tunaomba rehema juu ya jambo lolote. Unaweza ukalalamika wateja hawaji, biashara hazijaenda mwaka huu, mambo ni magumu. Je, umejiandaa kiasi gani? Kama hujajiandaa vizuri, utatembea chini ya kiwango. Na ukitembea chini ya kiwango, udhihirisho wa Mungu, utukufu wa Mungu unapungua. Tunahitaji kuomba. Tusimame. Tusimame hapa. Tuombe dakika hizi zilizobaki. Tuombe. Nyanyua mikono yako juu kwa Bwana. Mungu amekusudia kama kuna kitu ambacho unatakiwa ufanye tathmini mwishoni mwa mwaka huu, ni kufanya tathmini juu ya utukufu wa Mungu. Utukufu wa Mungu ukiwa juu yako unakupa kujulikana, unakupa heshima, unakupa ulinzi, viko vitu vingi. Unatathmini kiwango cha utukufu wa Mungu kwenye kazi yako, huduma ulionayo, utumishi ulionao. Maandiko yanazungumza juu ya huduma ya Agano Jipya inazidi sana katika utukufu. Unatathmini na unamwomba Mungu ya kwamba Mungu, kuna mahali ambapo sijafikia kiwango chako, ninaomba rehema. Nyanyua mkono wako juu, sema: Mungu Baba, katika jina la Yesu na katika damu ya Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya wiki hii ya mwisho wa mwaka huu. Inawezekana katika mwaka huu nimetembea na kuishi chini ya kiwango, sijafika kwenye kiwango cha utukufu wako ulichonipangia. Yesu, ninaomba toba, ninaomba rehema kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Ninaomba Bwana, mahali popote ndani ya mwaka huu 2022 ambapo nimefanya dhambi, sijafikia kiwango cha maisha cha maelekezo ulioniagiza, ninaomba unisamehe, ninaomba unirehemu, ninaomba toba, maana nimefanya dhambi na nimepungukiwa na utukufu wako. Maana umesema utukufu wa mwisho wa nyumba hii utakuwa mkubwa kuliko ule wa kwanza. Na mimi Bwana, Mahali popote utukufu wako, udhihirisho wako uliopungua kwenye maisha yangu ndani ya mwaka huu, ninaomba toba, ninaomba rehema, ninaomba msamaha, ili mwaka ujao utukufu wako ukatembee na mimi, udhihirisho wako ukawe ni mkubwa sana kama ulivyosema, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Hebu omba dakika chache mbele za Bwana. Mwambie Mungu, ninatubu kwa sababu ya matendo, maneno yangu na marafiki zangu, watu wa karibu, maisha niliyoyaishi ndani ya mwaka 2022. Inawezekana nimeishi chini ya kiwango, chini ya kiwango, sio viwango vyako ulivyoviagiza. Nimepungukiwa na utukufu wa Bwana. Baba, katika jina la Yesu. Wewe unafuatilia kwa njia ya YouTube, usinyamaze. Inawezekana unaishi lakini utukufu wa Mungu umepungua kwenye maisha yako. Ndio maana hata udhihirisho wa Mungu kazini kwako, udhihirisho wa Mungu kwenye biashara yako, udhihirisho wa Mungu kwenye afya yako uko kidogo sana. Hebu omba rehema, mwambie Bwana, ninaomba toba, ninaomba rehema. Huu ni mwisho wa mwaka, lakini nimetembea chini ya kiwango, sijafikia kiwango chako, na hivyo utukufu wako umepungua. Baba, katika jina la Yesu na katika damu ya Yesu, tuko hapa e Bwana mchana wa leo, mimi pamoja na watoto wako hawa na wale wanaotufuatilia kwa njia ya YouTube mahali mahali, ninatubu kwa jina la Yesu kwa ajili ya mwezi wa kwanza wa mwaka huu, mwezi wa pili wa mwaka huu, mwezi wa tatu wa mwaka huu, mwezi wa nne wa mwaka huu, mwezi wa tano wa mwaka huu, mwezi wa sita wa mwaka huu, mwezi wa saba wa mwaka huu. E Bwana, tusamehe kwa mwezi wa 8, mwezi wa 9, mwezi wa 10, mwezi wa 11 na wa 12. Maisha tulioishi ndani ya mwaka huu, inawezekana hatujafikia kiwango ulichokiagiza, kiwango ulichokikusudia. Tumepungukiwa na utukufu wako katika biashara zetu, katika familia zetu, katika ndoa zetu. Hatujakuona ukidhihirika ya kwamba uko upande wetu kwa ajili yako. Hatujaona kiwango cha kukututetea unavyotutetea e Bwana. Hatujaona kiwango cha e Bwana kubrandi huduma tulizo nazo kwa njia ya neno lako, kwa njia ya utukufu wako, kwa sababu tumepungukiwa na utukufu wa Bwana. Ninaomba toba juu ya biashara ya mama yule, maana udhihirisho wa Mungu, Mungu kujidhihirisha ya kwamba yuko upande wake, o Mungu, kumepungua kwenye biashara yake. Eneo analofanyia biashara lina vita, lina upinzani, na angetamani udhihirike umpiganie, lakini utukufu wako umepungua. Ndivyo maandiko yanavyosema ya kwamba mtoto yule ataitwa Ikabodi, kwa sababu huo utukufu wa Bwana umeondoka. Ninaomba toba juu ya maisha yangu, ninaomba toba juu ya maisha yangu ndani ya mwaka wa 2022, nilivyoishi maisha ambayo yamepunguza utukufu wako, hayajaongeza utukufu wako. Nimepungukiwa na utukufu wa Bwana kwenye huduma na vipawa na karama, kwenye utumishi nilio nao nimepungukiwa na utukufu wa Bwana kwenye huduma nilio nayo, huduma alionayo kijana yule ya kuimba, huduma aliyo ya kuhubiri, huduma ya kufundisha, biashara alizo nazo, kazi alizo nazo, utukufu wako umepungua kwenye biashara zake. Ule udhihirisho wa Mungu kwenye mwaka huu umekuwa ni kidogo kwa sababu ya dhambi. Ninaomba toba, ninaomba rehema, ninaomba msamaha. Tunatubu e Bwana tulipopungukiwa na utukufu wa Bwana kwenye mwaka wa 2022, kwa maisha tulioishi, kwa maneno tuliyoyasema, kwa matendo tuliyoyatenda, kwa marafiki tulioambatana nao. E Mungu, tusamehe, turehemu kwa damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu. Mwambie Bwana akurejeshe tena, akupe utukufu wake, akufunike na utukufu wake. Maandiko yanasema huo utukufu wa Bwana utakufuata nyuma ukulinde. Rikitirima sakataya ripoko seketeremosa rikakakakasika rapakasakatarabashanda. Baba turehemu, Baba turehemu, Baba turehemu. Baba, tumepungukiwa na utukufu wako kwa sababu tumefanya dhambi, kwa sababu tumefanya dhambi katika mwaka wa 2022 tumefanya dhambi, mimi na watu hawa na wale wanaofuatilia maombi haya. Yesu turehemu, rejesha tena utukufu wako, utukufu wako uje, utukufu wako ushuke, utukufu wako udhihirike katika mwisho wa mwaka huu na mwaka ujao, na mwaka ujao. Maana tumeimba, lakini tumeimba chini ya kiwango. Tumehubiri chini ya kiwango. Tumeombea wagonjwa hawajapona kwa sababu hatukubeba utukufu wako. Tumeenda na majina yetu, tumeenda ili tujulikane sisi. Baba turehemu, Baba turehemu, Baba turehemu. Omba toba mwana wa Mungu, omba toba mwishoni mwa mwaka. Hii ni wiki ya maombi, hii ni wiki ya maombi ya kutengeneza kwa yale yote ambayo hayajakaa sawa, ili tunapoanza mwaka ujao utukufu wa Bwana utufunike. Mungu turehemu, warehemu watu wa kanisa, warehemu wachungaji, wainjilisti, maaskofu, mitume na manabii, warehemu e Bwana walimu, warehemu kila mtumishi wa kanisa lako hapa ulimwenguni ambaye ametumika chini ya kiwango. Warehemu wafanya biashara, warehemu viongozi wa serikali, warehemu wabunge na mawaziri, warehemu marais na wafalme na malikia mbalimbali katika mataifa. Warehemu watu wako hapa ulimwenguni ambao wameishi chini ya kiwango cha utukufu wako ndani ya mwaka huu. Turehemu kanisa, turehemu watu wako, turehemu Afrika, turehemu Tanzania, ili Bwana mwaka huu unapoisha utukufu wako urudi, utukufu wako uje, utukufu wako ujae, utukufu wako udhihirike na ijulikane uko upande wetu. Wadhihirishe watoto wako mkono wako. Baba asante Baba, ninakushukuru maana umetusikia, maana umetusikia, maana umetusikia, maana umetusikia, maana umetusikia. Asante kwa watoto wako hawa wanaofuatilia kwa njia ya YouTube, wametenga muda wao kufuatilia maombi haya. Ninawaombea mahali walipo, yuko hapo nyumbani kwao, yuko hapo kijijini kwao, yuko hapo mkoani, ndani na nje ya nchi. Yesu, ninamwombea ule utukufu wa Bwana uliopungua kwenye maisha yake, kwenye familia yake, kwenye ndoa yake, kwenye biashara zake. Mungu ukaachilie tena utukufu, ukaachilie tena udhihirisho, ukaachilie tena nguvu, ukaachilie tena uweza. Baba, ukajidhihirishe ya kwamba uko. Watembelee watoto wako, watembelee sasa, waangalie sasa, wahurumie sasa. Yesu, ututazame katika jina la Yesu juu ya utoaji wetu wa sadaka katika mwaka huu. Inawezekana tumetembea chini ya kiwango. Turehemu, tusamehe, turehemu, tusamehe. Tathmini hii Bwana ikakae ndani yetu. Tathmini hii ya kutazama utukufu wako na kutathmini juu ya kiwango, Baba, ikae nasi juu ya mwaka huu, ili tunapoanza mwaka ujao tutembee katika viwango vyako. Asante Bwana Yesu, zikubali sadaka na dhabihu tunazokutolea, zipokee kwako mbinguni. Utukubali Bwana, upokee na sadaka zetu na udhihirishe utukufu wako katika maisha yetu, katika mioyo yetu, katika afya zetu, katika huduma zetu, katika ndoa, katika biashara, katika jina la Yesu Kristo, katika kazi. Bwana, ukaudhihirisha utukufu wako mwishoni mwa mwaka huu na mwanzo wa mwaka ujao. Utukufu wako uende nasi katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu. Kila mwenye pumzi aseme amen. Makofi mengi kwa Yesu. Amen. Tutaendelea siku ya kesho, na chukua sadaka yako tuombe. Chukua sadaka yako tuombe. Unapoondoka hapa na wewe unatufuatilia kwa njia ya YouTube, kafanye tathmini hiyo. Kiwango cha Mungu kukutetea, kukudhihirishia utukufu wake kwenye mambo yako ni kwa kiwango gani umetembea nacho mwaka huu. Alafu ukiona kuna mahali utukufu wa Bwana umepungua, endelea na maombi haya ya toba. Tutaendelea nayo kesho tena. Omba toba, mwambie Mungu, ninapomaliza mwaka huu na kuanza mwaka ujao, nataka nianze kwa kiwango cha juu cha utukufu uliokusudiwa. Baba, tunaomba kwa ajili ya sadaka tunazokutolea, zipokee kwako mbinguni na utubariki tunapotoka katika nyumba yako. Utukufu wako uende nasi sisi tulioko hapa na wale wanaofuatilia kwa njia ya YouTube, neema yako iwe pamoja nao. Katika jina la Yesu Kusanye tena siku ya kesho kwa ajili ya utukufu wako. Sifa na heshima ni vya kwako kwa jina la Yesu. Amen. Na Mungu awabariki sana kuingia kwenu na kutoka kwenu. Karibuni tena kesho na tutoe sadaka. Tutaonana tena kesho. Mungu awabariki na kuwatunza. Karibu praise team kwa ajili ya kumuimbia Mungu.